Ushauri.
Na unashauriwa.
Na nashauriwa.
Ulishawahi kuomba ushauri wa mahusiano yako?
Ya, nishawahi kuomba ushauri.
Ulishauriwa na ukashaurika na ukakaa tu vizuri.
Na nikakaa vizuri.
Okay. Yana muda gani?
Mahusiano, bado sijaingia kwenye mahusiano.
Ulienda kuombaje ushauri?
Niliomba ushauri, je, ni wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano?
Ah, ndio hicho, ni ndio kilikuwa kichwa cha habari.
Ehe, ni wakati sahihi? Na mtu utamuonaje mtu sahihi?
Ah.
Yaani utampataje mtu aliye sahihi?
Mtu sahihi. Kwa hiyo aliyekushauri alikushauri tu vizuri ukamuelewa.
Alinishauri vizuri na
Umeshajua ni mtu yani wakati gani sahihi.
wakati sahihi na ni mtu gani sahihi?
Mwaka 2024 ndo wakati sahihi au katika ule ushauri bado huu mwaka sio sahihi?
Wakati sahihi ni ule wakati ambao unajiona wewe mwenyewe. Unajua hata mtu ukishafika miaka 18 kama una akili tu na uwezo wa maisha unaweza ukafanya unacho.
Yeah. Okay.
Lakini kama ukijua ndugu yangu, mimi bado hapa maisha yangu sijajenga vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi, maana mahusiano mengine yanaweza kukutoa kwenye reli ya maisha ukajikuta unaanza upya.
Kweli kabisa. Ni kama unataka kuanza kunishauri, lakini jambo la msingi 25 ni miaka mingi ambayo unaweza ukawa na mtu ukawa unaishi naye au tu ukawa hata kwa mbali kwa mbali mkanani ili kuweza kwenda kuhusiana.
Nafikiri Ya, ni kweli.
Yupo?
Kwa sasa hivi hayupo bado.
Hayupo kwa sasa hivi. Hapo nyuma alikuwepo?
Hayupo. Nyuma alikuwepo, lakini hayupo.
Ah, okay. Sasa hivi hayupo. So sasa hivi uko tu hivyo hivyo tu.
Hayupo kabisa. Hapa niko kwanza natengeneza, kuna mambo nayaweka sawa, alafu ndipo Mungu ataleta Magupa.
Kuna mambo yani unayaweka sasa.
Ipo siku tutakuwa naye hapa, usiogope, atakuja tu kwenye interview.
Ni kweli mimi mwenyewe naishi.
Kabisa.
Na unapenda wewe naimba tu au?
Mimi nisichague.
Au una uchaguzi.
Unajua Mungu ana mengi. Unaweza kusema hutaki anayeimba alafu akaja anaimba na anakuzidi.
Okay. Ai, kwa kweli. Sawa, turudi kwenye Fire Fashion ambayo una miezi 8 na umeshashonea watu wengi sana na umedesign watu wengi sana.
Ni kweli.
Kazi yako ni kushona, kazi yako ni kudesign.
Kazi yangu kubwa mimi ni kudesign.
Okay.
Nina design na siko mimi peke yangu.
Okay.
Pia niko na mafundi na kushona na shona.
Oh, wow. Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo nilichobezi sana ni kwenye kudesign.
Kudesign.
Yes.
Kwa mimi nikija hapa sijielewi mishono hiyo, sielewi chochote, unanisaidia tu kwa sababu wengine hatujui hata hiki kinaitwaje.
Nakusaidia.
Umeona?
Kinaitwaje?
Kama hivyo ulivyovaa. Umedesign mwenyewe.
Nimedesign mwenyewe.
Okay. Na kwa waimbaji wenzako hawa wapo ambao umewashonea na kuwadesignia?
Wapo nimewashonea.
Okay.
Kuna Caleb nimemshonea.
Okay.
Wapo wengi wengi sana.
Wapo wengi wengi sana. Kuna changamoto yote unaipitia kupitia kushona na kudesign?
Changamoto zipo.
Okay, nyingi.
Haziwezi kukosekana. Changamoto haziwezi kukosekana.
Okay. Sawa sawa.
Asilimia kubwa mimi nina marafiki wengi. Na unajua pia watu wengi wana kitonga.
Yeah, wengi, wengi sana hapo kwenye hizo shughuli.
Wengi wana. Kwa hiyo unajikuta kitu cha 300,000 huko anataka kumshonea kwa 100,000.
Okay.
Kwa hiyo pia ni changamoto.